بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. بين الشيوعية والاشتراكية، tofauti iliyopo baina ya ukomunisti na ujamaa. Ishtirakia ni ujamaa kama inavyofahamika hilo kwa wengi katika watu. Ni ipi tofauti iliyopo baina shuyuia wal ishtirakia? Yastamilu alkathiruna ash-shuyu'iyya wal-ishtirakia ala ma'na wahid, wengi katika watu hutumia neno la ukomunisti na ujamaa katika maana moja tu. Ghaira anna ba'd an-nas yufarriqu baina al-ishtirakia wash-shuyu'iyya fi al-jumla min wujuh, isipokuwa wapo baadhi ya watu ambao wenye kutofautisha baina ya ujamaa na ukomunisti kwa ujumla katika njia zifuatazo. Wanasema anna al-ishtirakia hiya al-khutwatu al-ula lish-shuyu'iyya, kwamba huu ujamaa ni hatua au level ya mwanzo ya ukomunisti. Kadhalika anna al-ishtirakia la tumani fi qiyam hukumati min tabaqati al-ummal والفلاحين بخلاف الشيوعية الحقيقة فإنها لا تجيز أي نوع من الحكومات، kwamba ujamaa haupingi, hauzuii kusimama serikali kutoka katika tabaka ya wafanyakazi na wakulima, kinyume na ukomunisti ambao upo kiukweli kabisa, uhakika huwa haujuzishi aina yoyote ya serikali uwepo wake. Alafu anna shuyu'iyya la tubihu ay naw' min almalkiyat bikhilaf al-ishtirakiya, komunisti haujuzishi aina yoyote almilkiyat ya umiliki, kinyume na ujamaa, fa innaha tujizu wujud ba'd almilkiyat alfardiyya fi hudud dayiqa. Ujamaa unaruhusu uwepo baadhi ya umiliki wa upwekee katika mipaka ambayo ni dhiki, wa ala qawaidi tuaddi fi nihayati ila talashi hadhihi almilkiyat, na katika principle, misingi ambayo hupelekea mwishoni kuwa haina nguvu au kukosa nguvu hivi vinavyomilikiwa. Kwa hiyo kama kwamba ni kitu kimoja, shuyuia, ishtirakia, lakini kiundani kuna utofauti baina ya ujamaa na ukomunisti. Al-Islam wal-ishtirakia, al-Islam wal-ishtirakia, Uislamu na ujamaa. هذا ولم يسمع زاعم مهما كان أن الإسلام والشيوعية قد يلتقيان، فلم نسمع إلى الآن صوتا واحدا يقول إن الإسلام لا يتنافى مع الشيوعية. Hili wala hajajigamba yoyote mwenye kujigamba vyovyote awavyo kwamba Uislamu na shuyuia huenda vikawa vinakutana, vikawa vinaingiliana, lakini hatukusikia mpaka hivi sasa sauti yoyote inayosema kwamba Uislamu haupingani, la yatanafa maa shuyuia, haupingani na usocialism, ujamaa. Idh aslu shuyuia huwa inkaru uluhiyya wa dini, kwa kuwa asili ya ujamaa ni kupinga mambo ya uungu na dini. Wa innama sami'na anna ba'd an-nas, na si vinginevyo tunaosikia baadhi ya watu, wakad yakununa min almuntasibina lilislam au lililm, huenda ikawa hao ni watu wenye kujinasibu tu na Uislamu au kujinasibisha na ilmu. Yazumuna anna alislama la yatanafa maa alishtirakia, wanajidai kwamba Uislamu au kinzani haupingani na ujamaa. Wakad yataamawna an alishtirakia madhhabun khas, na muda mwingine hujitia upofu, hawaoni kwamba usocialism ujamaa ni madhhab maalum yenye kujitegemea. Dhatiyatun hadha almadhhab tukhalifu dhatiyat alislam, dhati undani wa madhhabu haya unapingana na dhati ya Uislamu fi ruhihi wa suratihi, katika roho yake Uislamu na sura yake. Kama yatajahaluna anna alislam dinu llahi alhaq, kama wanavyojitia ujinga kujua kwamba Uislamu ni dini ya Allah, ni dini ya haki. Qad ata bi jamii ma yus'idu an-nasa fi ma'ashihim wa ma'adihim, Uislamu umekuja na yote ambayo yenye kuwafurahisha watu katika maisha yao ya dunia na akhira yao. وأن الرسول صلى الله عليه وسلم لم يترك بابا من أبواب الخير إلا دل الناس عليه، na kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuacha mlango wote katika milango ya kheri isipokuwa amewajuza watu juu yake.
Wala baba min abwab ash-sharr, wala kuacha mlango wote katika milango ya shari, illa hadhara an-nasa min, isipokuwa amewatahadharisha watu baina annahum yaqulun, isipokuwa wao wanadai kusema inna ba'dha nusus al-Qur'an ka qawlihi, hakika baadhi ya dondoo za Qur'ani kama kauli yake Allah, kai la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, ili pasiwepo jambo la kujilimbikizia au kuzitumia zile mali matajiri tu pekee yao kati yenu nyinyi bila kuwatizama maskini. Maanake kama anavyotaja hivyo katika tafsiri kama alivyosema al-Imam Ibn Kathir, أي جعلنا هذه المصارف لمال الفيء لئلا يبقى مأكلة يتغلب عليها الأغنياء فيتصرفون فيه بمحض الشهوات والآراء ولا يصرفون منه شيء الفقراء. Ikawa hii mali wanakula matajiri tu ambao wenye nguvu na wakatumia katika matamanio yao bila kurejea kwa maskini wote. Almuhimu wakatumia baadhi ya aya kama hizi وكقول رسول الله صلى الله عليه وسلم وكقول يمتوم الناس شركاء في ثلاث، watu ni wenye kushirikiana katika mambo matatu, fil ma'i wan nari wal kala, katika maji na moto na rasfu, majani yaliyokulisha wanyama madogo madogo. Tadullu ala sihhati madhhab al-ishtirak, wanasema dalili hizi zinajulisha juu ya kusihi madhhab ya ujamaa. Wa hadha in dalla ala shay'in fa inma yadullu ala jahli haula, na hili jambo kama litajulisha kitu basi litajulisha juu ya ujinga wa hawa bihaqiqati al-islam umuman, wa uhakika ule wa Uislamu kwa ujumla. Wa bimaana hadhihi al-ayat wa dhalika al-hadith khususan, na pia hujijikiwa na maana aya hii na hadithi hiyo khusus. Falaya nazalat sharh masraf al-fay, aya imeteremka tashrah masraf al-fay, inasherehesha sehemu za matumizi ya mali ya ngawira. Wa huwa naw'un khasun lahu tabi'un khasun min baini al-amwal al-islamiyya, nayo ni aina maalum yenye sura maalum katika mali za Kiislamu. Wa amma al-hadith faqad bayyana mawdi' ash-sharika wa huwa al-ma'u wan-nar wal-kala. Ama hadithi imebainisha sehemu ya ushirika ambayo ni maji na moto na majani. ولفظ الحديث يدل بمفهومه على أن ما عداه هذه الأشياء الثلاث من الأشياء التي يمكن أن يتملكها الإنسان لا اشتراك فيها. نتمكن الحديث linajulisha kwa mafhumu yake kwamba vitu vingine visivyokuwa hivi vitatu vilivyotajwa inawezekana mtu akavimiliki sio katika namna ya ushirika. Walau sallamna jadalan annahu qad yufhamu min hadhihi al-adilla dallat ala sihhati al-madhhab al-ishtiraki, tuchukulie sasa tusalimishe mjadala kwamba huenda pakafahamika kwa hizi dalili zenye kuonyesha zilizotajwa zikajulisha kusihi kwa madhhabi ya ujamaa, wa in kanat la tadullu bidhahiri alfadhiha ala dhalik, hata kama ikiwa hazijulishi kwa udhahiri wa matamko yake juu ya hilo, kama asharna, kama tulivyoashiria, fa inna sarih alkitab wa sahih as-sunnah yadullu bihima la majala lishakki fihi ala hifdhi mumtalakat an-nas wa amwalihim. Basi tufahamu uwazi wa Qur'ani na uwazi wa Sunna inajulisha katika namna ambayo hakuna nyanja ya kupinga ndani yake wala ya kutia shaka juu ya kuhifadhi zile mali zinazomilikiwa na watu wa amwali na mali zao. Faliyastami'u ila qawlihi ta'ala, watu wasikilize kauli yake Allah aliposema, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, wala msiliane mali zenu baina yenu kwa njia ya batil. Na pia wasikilize kauli ya Mtume katika hijjatul wadaa, ala inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haram alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, tambueni damu zenu na mali zenu, heshima zenu, vitu vyenye utukufu juu yenu, na ni haramu kumwaga kama vile ulivyo utukufu wa siku yenu hii katika mwezi wenu huu katika mji wenu huu. Thumma yuakidu Rasulullah fayaqulu ala hal ballaghtu Allahumma fashhad. Kisha Mtume akatilia mkazo haya aliyosema katika hijjatul wadaa, ewe Allah, shuhudia, ala hal ballaghtu, je, nimefikisha? Allah shuhudia kwamba nimewafikishia. Wala yakhtalifu ithnani min ahli al-ilmi fi sihhati hadithi Rasulillah, na wala tofautiana watu wawili katika watu wenye ilmu kusihi kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusema man ghasaba shibran, man ghasaba, katika wengine imekuja man iqtata'a shibran min al-ard, na ndio riwaya mashuhuri, atakaye jinyakulia au atakayechukua shibri moja ya ardhi, tawaqahu Allahu bisabi aradhina yawm al-qiyama, Allah atambebesha Mtu huyu ardhi ya saba, tukia ardhi ya saba katika ardhi Allah atamwekea juu yake siku ya Kiyama. Fahadha dini lislam, huu ndio utaratibu wa dini ya Uislamu. Hii ndio dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, yeyote atakayetafuta isiyokuwa dini ya Uislamu haitakubaliwa kwake yeye, naye akhira atakuwa ni katika wale waliokula hasara. Kwa hiyo wale watu waliozama zaidi katika ilmu ya sekula wafahamu misingi ya dini na waelewe dini ya Uislamu iko na misingi gani, isiwe mtu anavamia vamia mambo ya dini kwa kile alichokuwa nacho katika ilmu ya kidunia akawa anahukumu kwayo, yani katika makosa yaliyofanywa na baadhi ya ndugu. Kwa hiyo Uislamu uko mbali na mafikra haya ya kiujamaa ya kikomunisti, na tutaja kuona alqaumia, na hiyo ndio itakuwa maudhui ya mwisho. Nasalullah salamata wal afia, wallahu a'lam.